Naam, nimeweza kusogezea bustisha muhogo mumeo ukiwa ndani ya kitumbua, fanya mambo haya matano, amini atataja michepuko yake wote kutokana na raha ambayo ataipata. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba uume unapokuwa katika kuma yako ya mwanamke, kuna mambo matano ambayo unaweza kuyafanya ukamfanya mwanaume ukambustisha pia ubo wake ili aweze kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutambua kwamba haya mambo matano endapo kama utayafanya ubo ukiwa ndani ya kuma, ni vizuri zaidi kujua kwamba utabustisha mwanaume, hali ambayo itapelekea mwanaume kuweza kufurahia tendo la ndoa, na pia hali hiyo inaweza kumfanya mwanaume akaenjoy kutokana na raha ambayo ataipata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba unaweza kutumia namna hii kubustisha muhogo wa mwanaume ili aweze kufurahia tendo la ndoa. Jambo la kwanza, bana muhogo kama unavyobana mkojo ili usikojoe. Ni vizuri zaidi kujua kwamba hii jambo au hili jambo ni mojawapo ambalo linaweza kumfanya mwanaume akasisimka zaidi kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unabana kumaako, yani kama vile unavyokuwa unabana mkojo, hali hiyo mwanaume atasisimka zaidi kutokana na ile yani ule msisimko ambao ataupata kwa jinsi ambavyo utakuwa unabana kumaako, unaibana mboo. Kwa hiyo ni mojawapo ya mbinu au ni mojawapo ya jambo ambalo itamfanya mwanaume aweze kusisimka au kumbustisha muhogo wake. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo ni muhimu sana kuweza kuifanya ili mwanaume aweze kusisimka. Na pia namba mbili, sindikiza muhogo jinsi anavyozungusha kiuno. Endapo mwanaume kama yupo anakutomba alafu anazungusha kiuno, basi na wewe utakuwa unazungusha kiuno au unafuata muhogo unapokuwa unaenda. Hali hiyo itamfanya mwanaume au wewe pia uweze kusisimka, lakini zaidi mwanaume ataweza kupata raha kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unasindikiza muhogo unapokuwa unaenda. Yani mwanaume anapopeleka kushoto na unaenda kushoto, kwa hiyo unakuwa unasindikiza muhogo unapokuwa unaelekea. Hali hiyo itamfanya mwanaume kupata raha, na wewe pia, na wewe moja kwa moja na wewe utapata raha jinsi ambavyo mwanaume atavyokuwa anasindikiza au jinsi wewe mwanamke utavyokuwa unasindikiza muhogo. Namba tatu, papasa mayai ya muhogo kwa mahaba, yani papasa korodani za mwanaume. Hali hii itamfanya mwanaume aweze kusisimka kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo muhimu sana kuweza kuifanya ili mwanaume au ili mwanamke aweze kusisimka. Lakini endapo kama utafanya hivi kwa kumpapasa mayai au korodani zake, ikiwezekana unazipapasa kwa mahaba mazito, hali hii itamfanya mwanaume kuweza kusisimka ubao unapokuwa kwenye kumako. Na pia jambo lingine, mpe denda moto moto. Kuna watu ambao hawajui kwamba denda ni jambo mojawapo muhimu sana kuweza kulifanya mnapokuwa mnafanya mapenzi, na ni muhimu sana kujua kwamba mnapokuwa mnapiga na denda wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi, kuna wanaume ambao wanasisimka zaidi, na hali hiyo humfanya mwanaume kuona kwamba mwanamke anampenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kupeana denda ni muhimu sana ili uweze kumbustisha mwanaume aweze kusisimka. Ijapokuwa pia kuna wanaume ambao wanahisi ni kinyaa wanapopeana denda, lakini ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama una mwanaume anayependa denda, basi ni muhimu sana kumpa denda uume unapokuwa katika kumako. Hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka na kuweza kupata raha zaidi. Na pia namba tano, katika kwa mahaba ili mumeo akojoe ubongo. Ni vizuri zaidi kujua kwamba unapokuwa unakatika kwa mahaba, hali hii itamfanya mwanaume kusisimka zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanaume kuweza kusisimka, hali ambayo itapelekea kuweza kukojoa kwa haraka zaidi, na pia atakojoa akiwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufanya hivi ili mwanaume aweze kupata raha, na pia utakuwa umebustisha muhogo wake ili aweze kuenjoy. Kwa ushauri zaidi na seza mapenzi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na ushauri mbalimbali wa kufanya mapenzi.